Huwezi kuninyang'anya ati upatie mtu mwingine ati kwa sababu yeye ana ardhi nyingi. Hiyo ardhi kwani anauza hiyo ardhi? Kwani anatukodesha hiyo ardhi? Hiyo ardhi mtu atumie? Eh? Ajenge mikahawa, afanye mambo zile zingine. Eh? Ipandwe miti ile ambayo inakuwa huko, eh? Na ichomwe makaa, makaa itoe pesa, iwekwe ng'ombe, ng'ombe itoe pesa. Watu waache kisirani hapa kidogo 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 hapa ili kutufinya. Mimi siko tayari kuona watu wetu wakifinywa. Wao wamejipiga kifua, hata sisi tutajipiga kifua. Kwani watu wanafikiri kwani sisi tutalaliwa mpaka lini? Ati watu wanaungana. Hata sisi ni wengi kama ni namba zinahesabiwa. Na mimi nitasimama hapo, watu wetu hawatafinywa tena. Wao wanasimama wanajipiga kifua, kwani sisi hatuna kifua ya kujipiga? Mimi nasimama na watu wa Central Kenya, na mimi nasema haki ya Mungu, tukinyang'anywa pesa na sisi tutakaa pia na mali yetu. Na hiyo nataka kurudia, kama ardhi inapewa pesa, maji ipewe pesa. Mimi maji yangu yote inachukuliwa inapelekwa Nairobi. Eh? Inatengeneza pombe inauzwa mabilioni. Inatengeneza soda inauzwa mabilioni. Watu wanaogelea huko wanasikia mzuri huko kwa jacuzzi. Eh? Eh? Na wengine mpaka wanalima nayo huko Nairobi. Mimi nikae hivi kama mjinga, pesa yangu iwe kidogo na mali yangu iende. Na mtu hapa, watu wengine wanasema ati wao kwa sababu ya ardhi wapewe pesa. Si ardhi wameuza, sio ardhi wamekodesha. Mimi ni maji ambayo imepelekwa inatumiwa kufanya mabiashara na mimi sipewi chochote. Kwani mimi ni mtoto wa shetani? Hiyo mambo mimi sitakubali. Nilikuwa nimenyamaza, sasa naona kuna watu wanataka kutufinyafinya hapa. Hiyo mambo haitaendelea hata kama ni nini. Na mimi haki ya Mungu mimi sitanyamaza. Mimi hii ikiendelea, ikiwa ati sisi tutanyang'anywa pesa, ati pesa sipewe kilomita za ardhi, haki ya Mungu kama itapewa kilomita ya ardhi, hata lita ya maji itapewa pesa. Na mimi hii nitafunga hii. Kwanza yangu inatumika, inatengeneza pesa. Ile ardhi hakuna ardhi unauza. Sikuwa nataka kuingilia hiyo debate kwa sababu nilikuwa naona hii nyingine ya kusema kila mwanadamu awe ni sawa na mwanadamu yule mwingine. Kama huyu mwanadamu anapewa shilingi 10,000 kwa mwaka, huyu mwingine hata kama ni wa Kisumu, hata kama ni wa Murang'a, hata kama ni wa Narok, apewe 10,000. Hiyo ni sawa, inasawazisha usawa kwa wote. Lakini kusema ati mwananchi mmoja, ati sasa wewe unataka kusema mwananchi wa Central, haki ya Mungu, ati mwananchi mmoja wa Murang'a anapewa 4,000 kwa mwaka ya maendeleo na mwananchi mwingine Kenya hii anapewa 6,000 kwa maendeleo. Haki ya Mungu hiyo nimekataa. Hiyo mimi siwezi kubali hata ikiwa ni nini. Na hapa si siasa, hapa ni mambo ya usawa. Kwani mimi si mtoto wa Mungu? Na hiyo tulikuwa tumenyamaza kwa muda mrefu sana. Mimi wakati huu sinyamazi. Hapa Murang'a, kila mwananchi wa Murang'a anapewa 4,500. Ati hiyo ndio pesa ambayo mwananchi wa Murang'a amepewa impee dawa. Hiyo ndio pesa ambayo mwananchi wa Murang'a amepewa itengeneze kilimo, itengeneze mabarabara, ifanye stima, ifanye kila kitu. Mwananchi wa Murang'a mmoja anawekewa na serikali shilingi 4,000 kwa mwaka, ifanye kila kitu mpaka bursaries. Mwananchi wa kaunti nyingine anapewa 6,000. Na mnasema ati hiyo ni usawa. Hiyo ni usawa kutoka wapi? Ati hiyo pesa nyingine nasema anapewa ati ni kwa sababu kuna ardhi kubwa huko. Na hadi basi nimesema na mimi nina maji yangu. Huwezi kuninyima hii pesa, haki ya Mungu uninyime ni charge maji. Kwa sababu mimi si mjinga. Kwa sababu watu wananyamaza mpaka wanafanywa kama wajinga hapa. Ati watu wanakusanya hapa wanaanza kutuzunguka hapa. Namna gani? Hata sisi tuna mdomo. Watu wanatoa sauti, hata sisi tuna sauti. Sauti ya Mkikuyu, haki ya Mungu haijaisha na hakuna wakati itaisha milele. Kwa sababu tumeanza kuchukuliwa vibaya sasa. Na hiyo nimesema, hiyo mimi nitasimama na mimi sitasawishi watu, na mimi hapo sibaduki. Na nataka kurepeat, mwananchi wa Murang'a kila mwaka anapewa 4,500. Unapata mwananchi wa nchi, wa kaunti nyingine anapewa 6,000. Hiyo ni nini? Unapata kaunti mpaka karibu kila mtu anapelekwa ng'ambo kusoma masomo ya ng'ambo ya juu, mapilot, kila kitu analipiwa na hiyo serikali 100%.
Mimi mwananchi wangu hata kupata tone ya maji kuweka pipe ni ngumu. Kwa nini? Nini? Unapata county hata madesks zote za mashule yote, uniform, masomo ya ng'ambo, yote inalipwa na serikali kwa sababu pesa ni nyingi kushinda watu. Mimi hapa hata kuweka mfereji na maji inatoka hapa, mimi ni shida, kwa sababu mimi nimewekewa 4,000 kwa kila mtu. Yule mtu mwingine anapeleka watu, kila mtu akifika nini class form 4 anapelekwa ng'ambo. Kwani hiyo ni nini? Hiyo sio usawa. Na watu waache kututisha tisha hapa. Sisi sio watu wa kutishwa. Hatutishani, lakini sisi sio watu wa kutishwa.